Dirisha dogo la usajili limefungwa rasmi Januari 15 huku tukishuhudia vigogo Simba na Yanga wakitambiana kwa dakika za mwisho kushusha mashine za maana kabla dirisha hilo kufungwa. Wakati huo huo, kuna baadhi ya mastaa ambao pia walipewa mkono wa kwaheri kwa ajili ya kupisha wengine wachezaji wa kimataifa wasiweze kuzidi idadi ya kikanuni. Kanuni ya Ligi Kuu ya Tanzania inaonyesha kuwa wachezaji wa kigeni hawapaswi kuzidi wachezaji 12, jambo ambalo liliwalazimu baadhi ya wachezaji wa kimataifa kukatwa kisha wapishe wengine. Simba ilifikisha idadi ya wachezaji 15 wa kigeni, jambo ambalo lilipelekea kupunguza wachezaji watatu ili wasalia wachezaji 12 wa kigeni. Hiyo inatokana na Simba kuongeza wachezaji wapya watatu wa kimataifa kupitia dirisha hili dogo la usajili, ambao wachezaji hao ni Babacar Sarr ambaye ni kiungo wa kati, Michael Fredi ni mshambuliaji wa kati na Pa Omar Jobe ambaye ni winga pembeni. Wakati huo huo, Simba imewaacha Moses Phiri, Jean Baleke na Aubin Gramo ambaye yeye ametolewa kwenye usajili kutokana na majeraha alionayo. Kwa upande wa Yanga, wao walifikisha idadi ya wachezaji 14 wa kigeni, jambo ambalo walilazimika kupunguza wachezaji wawili waweze kuingiza mashine mbili za kigeni. Yanga imewaacha ni Hafizi Konkoni ambaye wamempeleka kwa mkopo kwenye timu ya daraja la kwanza huko nchini Cyprus, huku Jizazi Moloko akiwachwa mazima kwa makubaliano maalum. Kwa upande wa wachezaji ambao Yanga imewasajili ni pamoja na winga Augustine Okrah ni mshambuliaji wa kati Joseph Guede. Chini ni uchambuzi wa wachezaji wapya wa kigeni walioingia Yanga na Simba. Simba wachezaji walioingia: Babacar Sarr, huyu hucheza kama kiungo kwa maana namba 8 na namba 6, yaani mkabaji, pia akiwa na sifa kubwa kuchezesha timu. Sababu kubwa Simba kumsajili kiungo huyo ni kwa ajili ya kuhakikisha kuwa anakwenda kumsaidia Fabrice Ngoma na Kanuti kwenye eneo hilo. Pa Omar Jobe, huyu anatumia mguu wa kushoto, ni raia Gambia ambaye anamudu vyema kucheza kama winga au pia kama mshambuliaji wa kati. Mbali na hapo, ana uwezo mkubwa kukimbia na mpira, lakini pia uwezo mzuri wa kufunga mabao. Simba amemleta winga huyo mwenye uwezo pia wa kucheza kama mshambuliaji kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Moses Phiri ambaye ametolewa kwa mkopo kwenda klabu ya Power Dynamos. Fredi Michael, huyu ni mshambuliaji wa kati raia Ivory Coast ambaye ametoka kukipiga katika ligi ya Zambia, ambapo huku alipotoka alikuwa ni kinara mabao akiwa nao 14. Huyu amekuja kuchukua nafasi ya Jean Baleke ambaye amekatwa rasmi na benchi la ufundi la timu hiyo. Sababu kubwa Baleke kuachwa inatokana na mapendekezo ya mwalimu Benchika ambaye aliomba uongozi kutafuta mshambuliaji mwingine. Mshambuliaji huyu ana sifa kubwa kufunga mipira ya kichwa kutokana na kimo chake kirefu, lakini pia ana uwezo mkubwa kukaa na mpira tofauti na ilivyokuwa kwa Jean Baleke ambaye pia alikuwa na kimo cha wastani. Wachezaji waliosajiliwa Yanga: Augustine Okrah. Usajili wa Yanga kwa upande wa wachezaji wa kimataifa ulianza kwa winga Augustine Okrah ambaye ni wazi amechukua nafasi ya Jesus Moloko ambaye ameachwa. Okrah ambaye anaweza kucheza winga zote za kulia na kushoto. Faida kubwa ambayo kumzidi Jesus Moloko ni uwezo mkubwa wa kufunga mabao na kupiga ile mipira ya adhabu kwa usahihi. Joseph Guede ni mshambuliaji ingizo jipya kwa Yanga ambaye amekuja kuchukua nafasi ya mshambuliaji Hafizi Konkoni ambaye ametolewa kwa mkopo kwenda kujiunga katika timu ya Dogan ya Cyprus. Yanga hapa ndio matumaini yao yalipo mara baada ya kuondoka kwa mshambuliaji wao Fiston Mayele kushindwa kupata mshambuliaji mwingine mzuri anayelijua lango. Kikosi cha Simba sasa kitakavyokuwa: Ayubu Lakred, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Shemaloni, Enoki Inonga, Babacar Sarr, Pajob, Fabrice Ngoma, Fredi Michael, Saido na Kibu Denis. Kikosi cha Yanga kitakavyokuwa: Diarra, Yao Yao, Lomalisa Mutambala, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Ali Diaucho, Augustine Okrah, Maxi Nzengeli, Joseph Guede, Stephane Aziz Ki na Pacome Zouzoua.